Wakazi wa Songoliet, eneo bunge la Emgwen huko Nandi, wameandamana kulalamikia visa vya ukosefu wa usalama. Hii ni kufuatia uvamizi wa mara kwa mara unaofanywa na magenge ya majambazi. Daniel Korir ana taarifa kamili.
Kilio cha wenyeji wa Songoliet na Kiplolok, kaunti ya Nandi. Lalama ambazo wanasema zimesababishwa na misururu ya visa vya uvamizi.
Sisi vijana tuko na shida sana saa hizi, hatulali usiku, tunalala nje kuchunga wazazi walale huko ndani.
Tumekuwa na msiba mingi sana kuhusu mambo ya uhalifu. Hivi karibuni tumechomelewa nyumba, tumechomelewa store, tumechomelewa gari na mambo mengi, na hatuna salama.
Mwezi Oktoba mwaka jana na mwezi Aprili mwaka huu, genge la watu wasiojulikana lilivamia boma la mzee Wilson Sing'oei na kuteketeza ghala la mahindi, nyumba pamoja na gari lake.
We as youths, we've started a group and we are going to man the community because we have sleepless nights.
Inaonekana hatuko katika Kenya, ndipo mambo mengi yanafanyika. Hata hivi karibuni kuna mtu ameuawa, ambapo pengine inachangia kulingana na vile wale wengine hawajashikwa. Sasa watu wahalifu wengine sasa wanaona waichukulia hatua mikononi yao.
Baada ya kupigwa kwa kichwa na mtu hakujulikana pale Kiplolok, in my village Kiplolok, Kilibwoni, Nandi.
Kulingana na OCPD wa Nandi ya Kati Doris Chemos aliyezungumza nasi kwa njia ya simu, tayari suala hilo liko mikononi mwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma, jambo ambalo wanaharakati wa haki za kibinadamu wanasema haikufuata taratibu za uchunguzi.
The residents are really crying that now the police are now source or cause of insecurity in that area because they are not doing timely investigation. They are not willing. They are deliberately killing these cases.
Daniel Korir, Runinga ya Citizen, County ya Nandi.